Mzee wa pasi, uko sawa sawa?
Bana, niko fresh, niko fire, niko moto, mambo mukide kweli kweli, nikiwa na afya njema kabisa kama unavyoniona ndugu yangu. Niko fresh kweli kweli, Balozi Grant, niko fire kweli kweli kakaangu.
Wanasema usidharau ndege.
Usidharau bajaji ndege kufikisha nyumbani, ndo maana yake, na uwezo ukamsusia mwanao kwa ugonjwa wa upele.
Usidharau bajaji.
Tupo wenye timu yetu kama unavyotuona Balozi wa Grant, niko fire kweli kweli ndugu yangu, niko moto kweli kweli, niko moto.
Bana, juzi mmepata ushindi katika mchezo wa nusu fainali wa mabao mawili mbele ya KVZ, lakini mnakwenda kucheza naye yeye kapata ushindi wa mabao 5-2 mbele ya KMKM. Tukianzia kwa picha hii, nini hasa unakitegemea sasa kuelekea hapo baadaye saa 2 na dakika 15 usiku?
Target mechi itakuwa rahisi. Azam tunawafahamu, mara mwisho tulikutana nao Mwanza pale Rock City, katika kumbukumbu zangu. Mechi sisi na wao ilikuwa tough kweli kweli, walitufunga goli la mapema, baadaye mwishoni kabisa dakika 5 za mwishoni tukapata sare. Mechi ilikuwa tafu, na ukiangalia mechi ya leo, mechi ya Azam na sisi mara nyingi inakuwaga tafu, hainaga hata masiala hata kidogo. Tumejipanga, tuko sawa sawa kwa nguvu zake Mungu na imani kabisa tutapata matokeo sahihi, na target ya wana Simba ni at least kunyanyua kwapa hapa Zanzibar. Mapinduzi tulikosa kunyanyua kwapa, Mlandege walinyanyua kwapa wao. Tuko kwenye kombe la Muungano na kama hivi unavyoona wana Simba wamekuja wengi wengi kupita maelezo. Target na nia wana Simba tuje tunyanyue kwapa, na Wazanzibar kama unavyoona Simba wanaipenda timu yao na wako wengi kama jinsi walivyo, na mnyama Simba asili yake ni Zanzibar. Wanampenda Simba kwelikweli, na ndio maana hata ukikuta katika noti ya shilingi 2000 ukigeuza kuna ngome kongwe, upande wa pili kuna mnyama Simba. Hata sarafu ya shilingi 200 ukigeuza huku mnyama Simba, huku Karume mwenyewe. Kwa hiyo Zanzibar ndio kwenye Simba na Simba ndio asili yake Zanzibar. Timu yao imekuja na wao asilimia kubwa Zanzibar target yao ni Simba muone ananyanyua kwapa. Mechi haitakuwa ya mchezo mchezo, mechi ya ubabe kweli kweli. Kwa hiyo Azam wanalitaka ile kombe na sisi tunalitaka, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu na imani kabisa tutanyanyua kwapa pasi na shaka na yote kakaangu.
Kila mtu anampa nafasi kubwa Azam FC katika mchezo huu, lakini pia kichapo alichokigawa kwa KMKM kwa kweli hakikupi hofu yote kuelekea baadaye.
Ando football hutaki kulimia dole. Unaweza ukalimia dole matokeo yake alafu kaja ukafezeka. Hata jana nafikiri katika kumbukumbu zetu watu tuliobahatika kuangalia Champions League tumeona ile hali watu walikuwa wanamuita unga unga nini na nini, tayari kashaingia final kombe la Afrika. Kwa hiyo ndio jinsi ilivyo. Mchezo wa mpira hutaki kulimia dole, nikimaanisha kwamba hutaki kuongelea matokeo tu kimdomo mdomo. Inategemea kikosi chako kimeamka katika hali gani na wachezaji watachangamka kwa hali gani. Na imani kabisa kama wachezaji wangu watapambana sawa sawa, na imani kabisa tutanyanyua kwapa pasi na shaka na yote kakaangu.
No Chama, no Inonga.
Haijalishi, inategemea technical bench litaamini vijana aina gani, na ndio maana mimi napenda sana mashindano kama haya, hata baadhi ya mechi zingine watoto wadogo wakina Chesambi niwe nawaona mwenyewe jinsi wanavyochangamka. Na leo nachotaka kuambia wana Simba zangu, Aubin Kramo ambaye nilipa jina Cylinder Head Machine leo yupo, yuko faa kweli. Kikosi leo kitabadilika, target ni kunyanyua kwapa. Leo Simba haijalishi kawa mtoto kawa ana umri mkubwa, Simba leo ndio tutaonyesha ubora wetu, na imani kabisa vijana wana hamu, wanataka kutuonyesha kwamba wao wanaweza. Kwa hiyo na imani kabisa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu inshallah tutapata matokeo sahihi kaka.
Kupata kunyanyua kwapa katika dimba hili imekuwa ngumu kidogo kwa siku za hivi karibuni kwa mnyama Simba Lunyasi, na hata mfano mzuri ni mashindano ya Mapinduzi ambayo yalitamatika hapa. Mnaweza kufika hatua za juu lakini mkashindwa kunyanyua kwapa. Hii leo unakiona kikwenda kutokea kwa maana nyinyi kwenda kunyanyua kwapa?
Nimetoka Dar es Salaam, nilikuwa Madundo International Baba Shop, nishanyoa kabisa hivi kwa ajili ya kunyanyua kwapa.
Bwana wewe. Kwa ajili hiyo tu.
Kwa ajili ya kunyanyua kwapa ndio maana nimenyoa kabisa Madundo International Baba Shop. Sina wasiwasi na yote, najiamini. Kikosi changu itategemea tu mwalimu anapanga kikosi cha aina gani, na mwenyewe mwalimu najua kabisa ana uchu na ana hamu. Na imani kabisa vijana wangu leo wanajua kabisa wana Simba tunahitaji kitu gani. Na hata jana ulimsikia mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu akimwambia waziri wetu mkuu, bwana Simba si wadharau Azam. Lile jambo lake watu wamelifanyia kazi sasa. Tunajiamini, tunajiweza, tuko fire kweli kweli. Ndio hata ile slogan yangu ya kusema kwamba Simba sio kuku, Simba nyatiwi ndio itaonekana Zanzibar leo. Na imani kabisa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Najua mchezo utakuwa tough, lakini asilimia kubwa wana Simba tunataka tunyanyue kwapa leo pasi na shaka na yote. Dar es Salaam turudi tukiwa tayari tushanyanyua kombe letu la Mapinduzi. Kaka.
Wanasema Faisal, Kipre na wengineo hawakuanza ile mechi. Ni kama walikuwa wanavuta nguvu kwa ajili ya mechi hii. Kwa upande wako unaamini wakicheza leo mtapata mchezo mgumu?
Inategemea. Hata sisi kuna wachezaji wangu mimi hawakuwepo kipindi kile, sasa hivi nao wengi, kila mtu atakajionyeshe, na tunakwenda katika dirisha la usajili. Dirisha kubwa linakuja hilo hapo la mwezi wa 5, mwezi ujao, bado kama wiki 3 wiki 4, kwa kila mtu anataka at least ajionyeshe. Na kombe la Muungano naona baada ya miaka mingi sana kuto kuchezwa. Kwa hiyo kila mtu analitaka kombe la Muungano awe wa kwanza kulibeba. Kwa hiyo na imani kabisa wao watakuja kwa tahadhari na sisi tutakuja kwa tahadhari. Lakini na imani kabisa kama tutapambana kisasa. Unajua mchezo wa mpira unatakiwa watu wapambane. Tukipambana kisasa, wachezaji wangu wakipambana kisasa, tusiachie nafasi Azam, na imani kabisa tutapata matokeo pasi na shaka yoyote kakaangu.
Sasa kuna utakuwepo kwenye kibanda umiza?
Hamna, mimi sitakuwepo ndani hapo.
Kwa hata kibanda umiza utaenda?
Hamna, mimi kwanza saa 11 naingia ndani, nimetulia tu amani. Nasikia kuna vinywaji vya aina mbalimbali, majuisi juisi, na unajua nasikia kuna urojo, kuna mambo mengi mengi, nitakuwepo uwanja, nende kibandani nikaangalie nini kaka.
Kwa ambao wanacheza 12 utakuwatizama.
Sipo huko. Mimi napenda sana kwenye jambo langu, huwa napenda niwepo kwenye jambo langu, maana kicheleko cheleko na mwenye ngoma, ngoma yangu mimi na mimi lazima niwepo kwenye ngoma yangu. Mambo mengine mimi hata nihusu kakangu.
Lakini hata kama hayakuhusu, unatamani chochote kitokee?
Inategemea, lakini mimi mtani akicheza na timu yote hapa ndani nataka yamkute mabaya. Akicheza kimataifa na kuwa na watani kwa sababu ni jambo la kitaifa. Lakini ili mtani kama leo ndo anacheza na ndugu zetu wa Coastal Union, naombea mabaya mtani, namuombea mabaya leo, namuombea aangukie pua kama ilivyokuwa kule kwa Meja Isamuhyo siku ile, na leo tena iwe hivyo, ikiwezekana apigwe.
Akiwezekana apigwe.
Apigwe.
Ibrahim Ajibu.
Migomba.
Wa Migomba.
Hatari.
Basi bwana, kila la kheri.
Pamoja pamoja, tusizalau bajaji, ndege tufikishe nyumbani, kichwa cha nyoka kibebe mzigo kaka.
Una baya.
Pamoja pamoja.